Cherangani, tusalimiane hewani namna hii, hewani namna hii, hewani namna hii. God is good and all the time. Mimi pia nimekuja hapa kwa mwaliko wa dada yangu Mheshimiwa Lilian Siyoi, tukuje tushirikiane na akina mama na vijana ili tuweze kusonga mbele pamoja. Huyu kwanza nataka kuwashukuru kwa kutupa huyu Lilian Siyoi katika chama chetu cha UDA. Huyu Lilian Siyoi tunashirikiana na yeye kule bungeni vizuri sana. Na huyu Lilian Siyoi vile mnamuona hapa, huyu ni mama mkakamavu, sio mkabila. Tunafanya kazi pamoja, amezunguka Kenya mzima tukishirikiana pamoja. Mtampatia tamu ya pili huyu mama Siyoi? Tutampatia tano ingine? Ya nionyesha ya Lilian Siyoi kwanza, ya Lilian Siyoi, ya Lilian Siyoi. Ya pili, sisi tumekuja hapa na naibu wa rais na spika wetu Wetangula na viongozi wote, kwa sababu tulipokuwa tunatafuta kura tulisema ya kwamba tutainua akina mama, tuinue vijana kutoka bottom kuelekea wapi? Kutoka bottom kuelekea wapi? Wale walikuwa wanadhani bottom up ni nyingine, bottom up ni hii. Na sisi tumeleta pesa zetu ili tusaidie akina mama na vijana. Wale wengine wanasikia vibaya kwa sababu tumeleta pesa zetu. Sisi tunawaambia shauri yao, pesa ni zetu, zenu nyinyi fanyia ile kitu mnataka. Wacha sisi tusaidie akina mama hapa Cherangani. Tumefanya vibaya kuleta pesa zetu hapa? Tumefanya vibaya kuleta pesa zetu? Hao wenyewe wamekuja hapa, wameleta pesa zao, wameleta chochote hapa? Si waachane na sisi na pesa zetu, tusaidie akina mama, tusaidie vijana, wale wa duka ndogo ndogo, wale wengine wote. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja kusaidiana? Na mimi wacha niwaambie watu wa Cherangani, hawa watu wanampiga rais wetu vita kwa sababu rais wetu ameamua ya kwamba this country development must go everywhere. Ndio kwa maana wanasikia vibaya. Vile soko zinajengwa Cherangani, ndivyo soko zinajengwa kule Lamu, na hiyo ndio kwa maana wanasikia vibaya. Vile bei ya mbolea imeshuka Cherangani, ndivyo bei ya mbolea imeshuka Kisii, na hiyo ndio inawauma. Vile tunaandika walimu zaidi ya 77,000 kule Central Kenya, ndivyo tunaandika hapa Cherangani, na hiyo ndio inafanya wanasikia vibaya. Vile tunajenga affordable housing manyumba kule Lamu, kule Kisumu, kule West Pokot, ndivyo tunajenga manyumba hapa hapa kwenu Cherangani, na hiyo ndio inafanya wanasikia vibaya. Sisi tulisema equity must be there and development must be there across the country. Hiyo ndiyo vita William Ruto anapigwa. Lakini wacha niwaambie, hiyo vita sisi tutashinda kwa sababu wananchi sio wajinga, wanaona ile maendeleo William Ruto amefanya. Kama ni maneno ya affordable housing anajenga. Kama ni maneno ya masoko anajenga. Kama ni maneno ya mashule anajenga. Kama ni maneno ya kuandika walimu ameandika zaidi ya 76,000 mwaka huu, tunaandika wengine zaidi ya 24,000. Kama ni madarasa amejenga zaidi ya 22,000 chini ya mwaka mmoja. Huyo ni William Ruto. Na hawa wanampiga vita, watawezana na sisi? Watawezana na sisi? Wewe unataka kuniambia hapa tuko na William Ruto, hapa tuko na Raila Odinga, hapa tuko na Profesa Kithure Kindiki, hapa tuko na spika wetu Papa wa Roma Weta mwenyewe, tuko na Lilian Siyoi, mimi niko hapa. Hawa watu watawezana na sisi kweli? Watawezana na sisi kweli? Tunawaambia wafanye nini? Tunawaambia wafanye nini? Na tunataka kuwaambia Kenya hii, you cannot govern the country by trying to burn police station. You cannot govern a country by dividing Kenyans. You cannot govern a country by dividing the people of Kenya. Wacha tuwaambie, the only way you can win an election is through the ballot. Wajipange 2027, tukutane kwa debe, tukanyagane na wao mapema saa 12. Wangapi wanasema William Ruto two term? Nionyeshe namna hii kwa ishara ya vidole. William Ruto two term, two term, two term. Mimi pia kwa sababu Lilian Siyoi alichaguliwa na chama changu cha UDA, na mimi kama treasurer wake ninatoa shilingi 150,000.
Yeah.
Ndio hii 150,000.
Hapo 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 hapo.
Haya. Asante.
Mungu awabariki.
Asante. Ai, huyu jamaa.